Yule kijana ambaye ulikuwa unamtafuta ni yule pale.
Lakini mimi nilikuwa sina shida na pacha wako, bali nilikuwa na shida na yule kijana ambaye nilikuonyesha kwenye simu.
Huyo sio pacha yangu, bali ni yule kijana uliyenionyesha picha yake kwenye simu.
Eh?
Shikamoo mzee.
Tunatembea kwenye nuru za mchana, tukificha giza ndani ya mioyo. Tunacheka mbele za dunia, lakini siri huishi ndani yetu. Wengine huvaa sura za upendo, wakificha sumu nyuma ya maneno. Wengine hulia kimya usiku, bila anayejua maumivu yao. Lakini muda una macho na ukweli una sauti. Kila kilichofichwa gizani, siku moja huja.
Kwani huyo mzee una ugomvi naye?
Hapana, ila huyo mzee ndiye aliyenipangisha ile nyumba.
Mbona kama anakuchukia sana, au una deni hujamlipa kodi yake?
Naomba tuachane na hayo, tuendelee na safari.
Sawa.
Ni kwa nini unataka kuniangamiza?
Ha? Mimi? Mbona mimi sio muuaji? Na kwa nini unasema hivyo?
Pokea hiyo simu na uweke loudspeaker. Pokea simu hiyo.
Ni kwa nini mpaka muda huu huyu mpuzi bado anapumua? Unasubiri nini kummaliza?
Kwa hiyo kumbe muda ule ulinidanganya kwamba wewe sio muuaji.
Kwa hiyo jana nilivyokuambia uende ukamchukue huyu malaya mwenzio huyu, mkaona bora muendelee kufanya upuzi wenu, si ndio?
Mamangu.
Kalele! Nani mama yako? Mimi nina uwezo wa kuzaa mpuzi kama wewe? Alafu wewe naomba uniambie jana ulilala wapi? Na sababu gani ya msingi iliyosababisha wewe ulale nje? Sina kuuliza wewe, unavyonikalia kimya unamaanisha nini? Au unataka nikuongeze kibao cha pili?
Nilala kwa anko.
Una hakika na unachokisema? Sasa ngoja nimpigie simu alafu nikute umenidanganya, utanijua mimi nani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not.
Nenda ndani huko. Kwa hiyo wewe ndio bingwa kutembea na watoto wa watu, si ndio? Hujui kama huyu ni mwanafunzi?
Hapana mama yangu. Mimi sina mahusiano yoyote yale na mwanao. Na kiukweli ile siku mimi ndio mwenye makosa. Maana kuna watu walikuwa wananikimbiza. Ila nilipofika hapa nikaona niingie humu ndani kujificha.
Kwako?
Hapana.
Na mpaka unafukuzwa na watu, ina maana wewe ni mwizi.
Mimi sio mwizi. Ila kiukweli mpaka muda huu bado sijui ni kwa nini wale watu walikuwa wananikimbiza. Ilikuwa ghafla tu njiani nikashangaa ananifuatilia. Na nilipoanza kukimbia ndio akaanza kunifukuzia.
Kwa nyumba yangu kichaka, si ndio? Nyumba yangu hiyo kichaka cha kuficha uovu wako. Muone kwanza.
Naomba unisamehe sana mamangu.
Nyuma ya kioo hakuna siri ya milele. Nyuma ya kioo kila njia hujulikana. Wema ukinyamazishwa leo, kesho utasikika tena, na maovu yakitamba duniani.
Kila ubaya una mwisho wake. Kijana, unajichosha bure kwa sababu hauwezi kuikimbia hatima yako.
Nyuma ya kioo hakuna siri ya milele. Nyuma ya kioo kila njia hujulikana. Wema ukinyamazishwa leo, kesho utasikika tena, na maovu yakitamba duniani.
Hii simu ni ya nani?
Mimi sijui ya nani, kwani umeitoa wapi?
Unajitoa fahamu, si ndio? Humu ndani tunaishi hawa wawili. Kwa hiyo unavyosema kwamba hii simu sio ya kwako, unamaanisha ni ya kwangu, si ndio?
Hapana mama, kweli tena mimi hiyo simu siifahamu, labda kama kuna mtu ameisahau.
Naomba uniambie hii simu ni ya nani? Usiniongopee bwana.
Mama hapana, mimi siifahamu hiyo simu.
Sasa sikia. Nikija nikagundua hii simu kuwa ni ya kwako, humu ndani utapaona kama kituo cha polisi. Unataka wewe? Wewe?
Karibu.
Asante, mambo.
Poa. Mbona ghafla sana? Alafu nikiangalia sasa hivi ni usiku. Kwani kuna tatizo lolote ile?
Hakuna tatizo, ila niliona tu nipo bored nyumbani, nikaona nije tupige story kidogo. Hivyo twende ndani.
Leo naingia ndani.
Hivi humu ndani unapikaga kweli? Maana nilivyoviangalia vyombo vinaonekana vijaguswa maji kwa muda mrefu sana.
Huwa napikaga mara moja moja, ila mara nyingi sana huwa nakula chakula cha kununua, maana mimi ni mvivu kidogo wa kupika.
Oh. Natamani siku moja nije nikufanyie usafi humu ndani na nikupikie chakula kitamu. Si utakula?
Sasa kwa nini nisile? Na wakati umeniambia kabisa kwamba utanipikia chakula kitamu. Kwa hiyo lazima nile, kwa sababu nisipokula najua tu kwa namna moja au nyingine nitakuwa nimekudisappoint.
Sawa, hilo limeisha. Unajua Damas, wewe ni kijana ambaye ni tofauti sana. Kwanza ni mpole, mstaarabu, mwenye huruma na unamheshimu kila mtu. Kwa ulimwengu wa sasa ni watu wachache sana wenye sifa kama za kwako. Kiukweli najivunia sana nikiwaga na wewe.
Asante sana kwa hizo sifa zote ulizonipa. Lakini hata wewe pia unastahili hizo sifa, kwa sababu toka nianze kukufahamu ni mtu mpole, lakini pia unajali kuhusu watu wengine. Kwa hiyo hata mimi pia najihisi furaha sana kwa karibu yako.
Kuna kitu natamani sana nikwambie, lakini nawaza nikikwambia sijui utanichukuliaje na utaniweka kwenye mazingira gani.
Ni kitu gani hicho? Na kwa nini unasema hivyo?
Damas, wewe ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Kuna vitu ni vigumu sana mimi kukwambia, na hii ni kutokana na tamaduni za jamii yetu.
Wewe kuwa huru tu, niambie ni kitu gani hicho?
Nakupenda Damas.
Sijui utanichukuliaje, ila sio kwa ubaya, na nafanya hivi kwa sababu ya heshima ambayo nimeitengeneza kwako na kuheshimu sana Nova, ila kwa hicho kitu ambacho nakitaka kikweli, hapana, siwezi.
Damas, please. Leo mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Kiukweli hali yangu ni mbaya sana, hivyo nikupo naomba unisaidie.